Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Please continue subscribing. Tuliweza kulizungumza hapa swala hili liliweza kutendeka mnamo Julai mwaka 2024, na jambo hili liliweza kuwashtua Wakenya, lakini serikali ikaweza kucheza mchezo hapa katikati ili kutuliza nyoyo za Wakenya. Mnamo Julai, miili ya Wakenya zaidi ya 20 iliweza kupatikana ikiwa imekatakatwa into pieces, ikasindiliwa ndani ya magunia, kisha ikatupwa kwenye timbo upande wa Mukuru kwa Njenga Kware site, Embakasi South. Na miili hii ya Wakenya iliweza kupatikana kipindi ambapo karibu mwezi mzima maandamano ya Gen Z yalikuwa yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Sote tunaelewa kwamba maandamano yale yalianza mnamo tarehe 18 Juni na yaliweza kuenda up to around August 2024. Miili ikapatikana upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga. Wakenya wakasema kwamba hii miili aidha kuna tetesi ambazo zilikuwa zimetolewa hapo nyuma kwamba there was a massacre ambayo iliweza kufanyika upande wa Dagoretti Nairobi, na inasemekana kwamba maybe huenda miili hiyo iliweza kutolewa Dagoretti ikakuja ikatupwa upande wa Kware, na inasemekana kwamba inakisiwa wale ambao waliweza kuuawa ni wale ambao walikuwa wanaandamana kwenye kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Wakenya wakaanza kuandamana wakitaka justice iweze kutendeka kwa wale ambao miili yao iliweza kupatikana upande wa Mukuru kwa Njenga Kware. All of a sudden serikali ikachora plan, ikamkamata mjamaa mmoja ambaye waliweza kusema kwamba ndiye mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya Wakenya ambao miili yao iliweza kurushwa upande wa Kware. Waliweza kumkamata mjamaa ambaye anaitwa Collins Jumaisi pamoja na wakaweza kuwakamata wengine, huku serikali na DCI wakisema kwamba nyumbani kwake Collins Jumaisi waliweza kupata simu karibu 10, simu kadi karibu 20, underwears za wanawake pamoja na mambo mengine. Tuliweza kuangazia habari hizo hapa, tukaleta zile underwears tukazianika hapa. Unajua hakuna kitu ambacho tunaogopa, ni heri tuzungumze ukweli. Tukaleta zile underwears tukazianika hapa, tukauliza akina dada na akina mama, je, underwear ya mwanadada ambayo imeweza kuvaliwa inaonekana mpya hivyo? Jibu likapatikana kwamba huenda serikali ilikuwa imechora plan kudivert akili za Wakenya ambao walikuwa wanaandamana wakitaka haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa na miili yao ikaweza kutupwa upande wa Kware, huku wakiwa wanasema kwamba sasa Collins Jumaisi ndiye aliweza kutekeleza unyama huo. Collins akakamatwa akawekwa ndani ya jela, kesi yake bado ilikuwa inaendelea. All of a sudden, ladies and gentlemen, hii leo tarehe 20 Agasti, ripoti imeweza kutolewa na idara ya polisi na serikali kwamba huyo mshukiwa ambaye waliweza kukamata mwenye alikuwa anaitwa Collins Jumaisi ameweza kutoroka kutoka kwa jela. Serikali inasema kwamba Jumaisi waliweza kutoroka na watu wengine 12 kutoka jela ya Gigiri, Nairobi.
Wacha nikusomee taarifa hizo please, alafu tuweze kusonga mbele. Collins Jumaisi, the prime suspect in the Mukuru murders on Tuesday, escaped from Gigiri Police Station in Nairobi. According to reports, Jumaisi escaped alongside 12 others suspects believed to be Eritreans on the morning of Tuesday, August 28, 2024. Jumaisi had been arrested in July with police suspecting him of being the main perpetrator of the heinous murders that led to the discovery of multiple bodies, mostly of women, at dumpsite in Kware. The DCI confirmed the escape of the 13 suspects, saying they have initiated a thorough search. According to the DCI, the suspects cut a wire mesh before scaling a perimeter wall. So, taarifa ambazo zimeweza kutoka kwa DCI na serikali wanatuambia kwamba yule mshukiwa mwenye aliweza kuwaua Wakenya kulingana na serikali eti kwamba ameweza kutoroka kutoka kwa jela. Ladies and gentlemen, wacha tuweze kuleta example hii. How long will it take a form 1 student in a secondary school to be used to the lifestyle of the school? Itachukua muda upi kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuweza kuzoea maisha ya shule ya upili? Itachukua kitu kama miezi mitatu minne. Homesick iweze kumkamata hapa na pale, akuwe mgonjwa ndiye aweze kuzoea. That is the fact. Even me 2013, 2012 niliweza kukaa mgonjwa juu ya homesick. Now, this prime suspect of Kware murder aliweza kukamatwa July around date 15 there. This is August. Yeye ameweza kuzoea aje maisha ya jela mpaka amegundua kwamba nitaweza nikatafuta wire mesh niweze kuikata hivi nitoroke? Sio ni kutubebea akili wanataka kutubebea. Okay, kama basi ameweza kutoroka, tunataka kujua alitorokea kwenda wapi? Because katika taifa letu la Kenya tumezoea tunabebewa akili sana. Huenda serikali ilikuwa inataka kudivert akili za Wakenya kutoka kwa yale maandamano ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka haki iweze kutendeka kwa wale ambao waliweza kuuawa. Lakini sasa baada ya mwezi mmoja serikali inataka kutuambia kwamba yule mwenye aliweza kutekeleza unyama ametoroka kutoka kwa jela. How is it possible? Itawezekanaje? Sasa baada ya DCI na serikali kutangaza kwamba the prime suspect ameweza kutoroka, wananchi waliweza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Hii leo jioni, Inspector General and DCI wameweza kutoa taarifa kwamba wamewazuia maafisa 8 wa polisi wa kituo cha Gigiri waweze kueleza ni jinsi gani ambavyo Collins Jumaisi aliweza kutoroka. Tunaambiwa kwamba following the news of the escape of the 13 suspects from Gigiri Police Station on Tuesday, including the main suspect in the Kware murders, Collins Jumaisi, 8 police officers including the Gigiri OCPD and OCS have been interdicted. Interdicted meaning yake ama maana yake halisi ni kuzuiliwa. The decision to interdict them was arrived at after Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli and the Director of Criminal Investigation Director Mohammed trooped to the police station after the news of the escape broke out. Nasikia? Sasa serikali inataka kuaminisha Wakenya kwamba yule Collins Jumaisi mwenye waliweza kutuambia kwamba yeye ndiye aliweza kuwaua Wakenya 13 akatupa miili yao upande wa Kware aliweza kutoroka kutoka kwa jela, na wameweza kuwazuia maafisa wa polisi kuweza kuelezea walikuwa wapi kipindi ambapo Collins aliweza kutoroka. By the way, Kenya yetu Penye imefika usiamini mtu yeyote. Usiamini mtu yeyote. Hii serikali kuna kitu ambacho inatuchezea. Mtu mwenye ameweza kuua watu 12 anatorokaje? Mbona nani hajawahi toroka? Alikuwa anaitwa nani? Mackenzie. Mbona hajawahi toroka? Unataka kutuambia huyu ndiye ameweza kutoroka? Bwana, sometimes tunabebewa akili vibaya sana. Hii serikali ambayo iko mamlakani ni wauaji, wafisadi. What is your take, ladies and gentlemen? Samanasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio tafadhali, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. God bless you.